Haya basi, kwa mpigo zaidi, kama kawaida yangu, ninachinja chinja, ninawacha ikihangaika na kila kitu kinakuwa shwari. Niite Jerry Le Patron, mtu mwenye nia safi, mtu wa donse donse, mtu mwenye domo nyef nyef. Na leo katika sanaa sekta ninayo historia fupi ya msanii Josiah Onkoba almaarufu CJOH Sparrow. CJOH Sparrow ni mzaliwa wa Nakuru, Kenya. Yeye ndiye mwana wa mwisho kati ya wana wanne. CJOH Sparrow akiwa mwenye umri wa miaka 6 hivi alipata kumpoteza mama yake mzazi. Basi ikawa CJOH kwa ukuaji wake alikosa malezi ya mama mzazi. Alilelewa na baba yake mzazi, akaanza kwenda shule na alikuwa na ndoto ya kuwa mwana Kenya Air Force, yani jeshi wa anga. Alitilia masomo kwa makini sana huku akiomba one day ndoto zake itakuja kutimia. Ila ya Mungu ni mengi na yale patron ni udaku. Ilipofikia mwaka wa 2014 CJOH Sparrow alipata marafiki wengi wa entertainment. Basi katika mazingira yale akagutuka na kutambua kuwa alichomwitia Mola ni ku entertain, yani kutumbuiza. Mwaka 2015 kipaji kaongezeka, akawa mwanamuziki wa gospel, ndipo akarekodi wimbo wake wa kwanza Njoni Kwake. Mwaka 2016 akafanya video yake ya kwanza. Mwaka 2016 Novemba akajiunga na kikundi kiitwacho Kingdom Muzika Family. Na akahusika kwa muziki wao Dunia Ikujue walioifanya mwaka 2017 Januari. Mwaka 2017 CJOH Sparrow akapata kibali ya kukubalika tokana na hatua aliyoipiga. Mwaka 2018 akafanya video mbili, Umenibamba na Ziwe Sawa. Wahenga nao walisema mbio za kitandani huleta ujauzito. Basi mambo yakaanza kwenda sege mnege. CJOH Sparrow akajiuzulu na kuchoka Kingdom Muzika Family na kuendelea tena na akiwa one man solo. CJOH Sparrow ni msanii wa kuimba. Na pia CJOH Sparrow ni mcheza sanduri. Basi CJOH Sparrow pia ni MC. Ukitaka kumuita kwenye wedding shows, kila mahali popote unahitaji MC, tafuta CJOH Sparrow. Basi tumefikia tamati ya historia fupi ya msanii Josiah Onkoba, yani CJOH Sparrow. Onyesha support yako kwa kusubscribe, comment, like na kushare. Hii ni Sanaa Sector Media, nami niite Jerry Le Patron, mtu mwenye domo nyef nyef.